Hii hapa ni YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo inajadili masuala mazima ya mahusiano, lakini pia masuala ya kijamii hususani katika ndoa na familia. Mimi naitwa The King Voice, karibu sana. Kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kikengele pia. Mwisho wa siku tunakuwa pamoja zaidi katika posts ambazo tunaziweka kupitia YouTube channel. Karibu sana, na kwa siku ya leo nitakuwa niko na mgeni ambaye nitazungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano, na yeye tunajadili naye kuhusiana na ishu nzima ya usaliti. Kwa nini watu wana usaliti katika mahusiano ya kila siku? Sio baba, sio mama, sio dada, sio kaka, wote wamekuwa wakati mwingine wamekuwa wakisalitiana. Mimi naitwa The King Voice, karibu sana. Niko na MC Mwaka, kijana ambaye pia kwa siku ya leo tutazungumza naye masuala mbalimbali ya kimahusiano ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine atashare na sisi kile ambacho anakifahamu kuhusiana na usaliti. Kwa nini watu wana usaliti? Kwa nini unapoanzisha safari na mtu fulani katika mahusiano unaishia njiani? Kwa nini haumfikii lengo? Karibu sana, endelea kuwa na sisi. MC Mwaka niko naye hivi sasa, tuzungumze naye masuala mawili matatu kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo tunajadili kwamba kwa nini watu wanafanya usaliti katika ndoa zao, lakini pia katika mahusiano waliokuwa nayo. MC Mwaka, karibu sana. Hebu niambie kwanza kimtazamo wako, kwa nini watu wana usaliti katika mahusiano yao ya kindoa, pengine mahusiano ya kiuchumba na mambo kama hayo? Karibu sana.
Asante ndugu yangu King Voice, kama ulivyokwisha kunitambulisha hapo, na nisiwe na maneno mengi, moja kwa moja nielekee kujibu swali husika ambalo umeweza kuliuliza kwangu. Kwanza, swala kubwa ambalo linachangia watu wengi kuwa na mahusiano dhaifu, ambayo mahusiano ambayo hayadumu kwa muda mrefu. Kuna masuala mengi, lakini mimi nitataja machache makubwa ambayo kimsingi yako wazi na yanaonekana bayana, hasa kwa vijana, lakini pia wakati mwingine hata watu wazima yanakuwa yanawahusu haya masuala na kupelekea wakati mwingine kuteteleka kwa familia, kutelekezwa kwa familia na hali ngumu ya kimaisha, hali duni tunazungumzia kimaisha katika familia, na hatimaye tunatazama uchumi kudhorota wa nchi, familia. Kwa namna hiyo unapelekea moja kwa moja athari kubwa katika jamii. Jambo kubwa la kwanza, binadamu au watu wengi, hasa nikizungumzia kwa upande wa vijana, hasa wakati wa ukuaji, wanaendeshwa sana na hisia. Nikisema kwamba wanaendeshwa na hisia, watu unaweza kuniuliza wanaendeshwa na hisia kivipi? Wanaendeshwa na hisia na kuacha maarifa, kunyenyekea hisia zao, na mwisho siku wanajikuta wanaingia kwenye mapenzi kichwa kichwa bila kujua haya mapenzi au haya mahusiano yanayoingia yanahusiana na nini hasa. Kwa hiyo wanaingia kwa sababu tu mihemko ya miili yao imewataka wao wafanye hivyo, na si kwa sababu wana kitu imara, wana sababu imara nyuma yao inayosababisha wao wahusike na waingie pamoja katika mahusiano yao. Lakini swala lingine ambalo nitalizungumzia hapo kabla sijaenda mbali zaidi, watu wengi hawana ule wanasema niseme kwamba unyenyekevu au uchaji wa Mungu, hawana hofu ya Mungu, na hili jambo linapelekea moja kwa moja watu kukosa, wakikosa hofu ya Mungu basi wanafanya tu mambo ambayo wanahisi wao ni sahihi, kitu ambacho ni kinyume na uhalisia, ni kinyume na utaratibu halisi, hasa hususani wa jamii za Kiafrika. Na ndio maana ndoa nyingi zinakuwa zinakosa ushikamano, lakini pia mahusiano mengi yanakosa mizizi imara ya kuhakikisha kwamba itashikilia na kuzidi kunawiri zaidi kwa mahusiano yao. Lakini swala la tatu ninalotaka kusema hapa pia ni swala zima la nizungumzie wazi swala la marafiki, urafiki, lakini pia matumizi ya madawa ya kulevya. Nikizungumzia madawa ya kulevya ni dhana pana, lakini pia nikizungumzia marafiki ni dhana pana ambayo pia inahitaji uchambuzi kwamba ni aina gani ya marafiki vijana wanakuwa nao, lakini pia ni aina gani ya makundi ambayo vijana wanashirikiana nayo. Ndio hapo moja kwa moja tunapelekea swala zima la mahusiano mengi kukosa ile mizizi imara ya kushikilia na kuhakikisha kwamba mahusiano yao yanazidi kushamiri. Unakuta rafiki yake anamwambia yule hakufai, mwache mwache, kwa sababu hauoni huyu ana pesa. Kwa hiyo hapa jambo kubwa linapelekea hivyo. Unakuta Vijana wanabweteka, wanaacha kutafuta fedha, jambo ambalo ni muhimu sana kwa vijana kuhakikisha kwamba wanaimarika kiuchumi ili mapenzi yaweze kunawiri. Kuna nguvu ya uchumi nyuma. Kwa hiyo lazima tuangalie haya mambo matatu kwa upana. Hapa sijaweza kuyaelezea, lakini nimeweza tu kuyazungumza kwa wakati wa mwanzo mwanzo. Najua hapo mbele nitapata nafasi ya kuelezea kinagaubaga moja baada ya lingine.
Bana, asante sana kwa kuendelea kutazama. Kama bado huja subscribe, tafadhali hebu subscribe, alama nyekundu hapo chini ya video hii, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu pale ambapo tunapoweka mafunzo yetu kuhusiana na mahusiano katika familia, mahusiano ya kiuchumba na mambo kama hayo. Lakini ningependa kufahamu MC Mwaka, wewe ni miongoni mwa watu ambao pia mnafahamu mahusiano jinsi ambavyo wakati mwingine yanaumiza. Umeshawahi kuumizwa na ukatamani pengine usingeliingia katika mahusiano? Na kama ndio, ulilihandle vipi swala hilo la wewe kuumizwa na mwisho wa siku bado unaendelea katika uhusiano huo?
Umeniuliza swali zuri sana ndugu yangu King Voice. Swala la kuumizwa nikiri tu wazi kipindi hiko cha nyuma, lakini sizungumzi sasa. Kipindi cha nyuma wakati ndio watu tumeanza kupevuka sasa, tumeanza kubarehe sasa. Na nakumbuka ilikuwa miaka kadhaa, sitaki kuitaja, lakini nilitokea mdada mmoja, nilitokea kumpenda bure. Yaani ghafla tu moyo wangu ulishindwa kujizuia. Wakati huo pia nilikuwa domozege, nilikuwa siwezi kuzungumza, lakini kwake nilijikuta uwezo wa kuzungumza umekuja. Na nilienda nikamfuata nikamweleza, dada, nimekuelewa 1 2 3. Ghafla nikakuta amekubali. Lakini kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaenda, maisha ambayo tulikuwa tunaishi, ghafla binvu mabadiliko yakaanza kutokea. Nikimuuliza mwenzangu vipi, unakuta ananijibu vile anavyojisikia. Kuna wakati unakuta kule kujali kwake kwa mwanzo kumepotea, na mimi tayari nilikuwa nimeshamweka kwenye moyo. Wanasema vijana wa sasa wanasema kwenye mtima. Tayari nilikuwa nimemkubali kwamba yeye ndio wa kwanza na wa mwisho kwangu. Na dhana halisi ambayo nilikuwa nimejiwekea toka utotoni kwamba mimi katika dunia hii nitakuwa na mwanamke mmoja tu ambaye nitampenda basi na nitaishi naye. Sasa wewe unaweza kusema kwamba zilikuwa ni akili za utoto. Kiukweli ndugu yangu King Voice, nilitokea kumpenda sana yule mwanamke. Na moyo wangu kweli ulikiri wazi kwamba nimempenda. Na baadaye mambo yalivyozidi kwenda, alikujaga kunitamkia wazi, siji kusahau, japo ni vitu ambavyo pia tulipitia ili tuwajuze vijana wengine na watu wengine kwamba ni sehemu halisi ya maisha. Alinitamkia wazi, yani hakuficha ficha. Akaniambia, wewe sasa hivi mimi haunifai, hauna fedha, hauna kipato cha kueleweka. Acha tu niende kwa mtu ambaye ana kipato cha kueleweka. Nikajiuliza maswali mengi lakini sipate jibu. Nikajaribu kusema kwamba nimekosea wapi, nikuombe samahani, lakini vijana sasa hivi wanasema it's too late, kwamba tayari nilikwisha kuchelewa. Kuna mtu tayari pale ameshawekeza na ana vitu pale vya msingi kabisa, kwa hiyo ukimcheki anapendeza. Kwa hiyo ilibakia kuniumiza. Nilikuwa sijisikii vizuri wakati wote, wanakuja rafiki zangu, mbona hivi, why you moodless? Nasema acheni tu, japo nilijitahidi kuficha hisia zangu kwa watu wengine kwamba wasijue ni maumivu gani au maumivu kiasi gani nayapitia kwa wakati ule, japo ni wakati mgumu sana ambao nilikuwa napitia. Na asikwambie mtu bwana, kuachwa wewe kusikilize tu kwenye redio, kwa sababu ndugu yangu ukikutana nayo moja kwa moja unaweza kusema na waliokutana nayo nahisi kwa hili watakuwa ni mashahidi. Na kwa upande kwamba nilifanya nini hasa baada ya kukutana na dhahma hili, kwangu nilikuwa ni dhahma kwa wakati huo. So unajua kwamba moyo ulikuwa bado mteke, sijakutana na mambo mengi zaidi, kwa hiyo ile akili bado ilikuwa mpya mpya. Kitu cha kwanza nilichokifanya kama nilivyokuambia, nilijitahidi sana kuficha hisia zangu. Si kila mtu atakayeniona ajue kwamba nina kitu tofauti katika maisha yangu. Nilijitahidi kutulia, lakini nilijitahidi pia wale rafiki waliokuwa karibu, nilijaribu kuwauliza 1 2 3 wao wanafanyaje, lakini pia nilipata ushauri mzuri kutoka kwao kwamba wakati kama huu unatakiwa ufanye 1 2 3, ni wakati sahihi wa wewe kutulia, kutuliza mawazo yako na wakati mwingine kujishughulisha na shughuli nyingi zaidi. Wakati mwingine Wakarudi wananiambia mpaka kwenye vitabu vya dini kwamba bwana, ukiona hili basi ujue Mungu amekuandalia zuri zaidi. Na nakili hili ni wazi, kwa sababu nafasi ambayo nilikuja kukutana nayo mbele ni zaidi ya ile ambayo nilikuwa na huenda nang'ang'ania kwamba ni sahihi kwangu, kumbe ilikuwa sahihi. Kwa hiyo vijana na wanaosikiliza sasa hivi na wanaotazama moja kwa moja, ni kwamba swala hili lipo na si kwamba halipo, katika uhalisia upo. Yani yapo haya mambo, na kama yapo tunachukua nafasi gani kuyakabili? Moja, kuamini kwamba yeye si wa mwisho kwako. Yani usiamini kwamba bila yeye we hauwezi ukaishi. Ni kweli umempenda, ni kweli ameamua kutesa moyo wako, lakini hautaki kuamini moja kwa moja kwamba yeye
Hao ni kwa upande wa wale ambao wapo katika mahusiano tu ya uchumba, lakini kuna wale ambao wapo kwenye mahusiano ya kindoa. Haya sasa, kwenye wale ambao wapo kwenye mahusiano ya kindoa, pengine inakuwa ni ngumu sana kufanya maamuzi ya haraka kwamba bana yeye ameamua kuniumiza, mimi naachana naye. Kumbuka pia pale kuna familia. Kwa hiyo wale ambao wapo katika uhusiano wa kimapenzi, ni vyema ukatambua mtu ambaye anakuthamini na kukupenda zaidi kuliko uje uingie katika ndoa, mwisho wa siku uje upate shida, shida ambayo haitawahi kupata suluhisho, kwa maana kwamba ukishafunga pingu za maisha na mtu hiyo paka kifo kiweze kutenganisha, kama ambavyo vitabu vya dini pia vinaeleza. Lakini pia kwa wale ambao ni wachumba, pengine bado wana nafasi pia kuchunguzana na kufahamiana vizuri zaidi. Lakini kwa wale ambao wapo kwenye ndoa, ni vyema wakatafuta namna pekee ya kusuluhisha mahusiano yao ili yaendelee kuwa bora zaidi, ili familia isije ikapata tabu baadaye.
Waswahili wana neno lao moja hupenda sana kulitumia. Wanasema kwamba heri nusu shari kuliko shari kamili. Usemi umebeba mawanda mapana sana. Ndugu mtangazaji, tutakuwa pamoja katika swala hili kwamba ni bora tunasema kwamba ni bora kuziba ufa kuliko kujenga ukuta, kwa sababu kujenga ukuta huwa ni gharama sana. Kwa sababu hiyo, wale ambao wapo kwenye uchumba ndio wakati sahihi wa kuchunguzana tabia, kuonesha uhalisia wako na mtu kujua madhaifu yako na kuweza kuyachukulia yale madhaifu yako kama njia moja wapo ya mafanikio mazuri katika maisha yenu. Kwamba mtu akijua madhaifu yako vizuri, mpenzi wako, mwenza wako akijua madhaifu yako, basi ule akiyaficha na akiweza kuyahendo, akiweza kuyahimiri, basi mtaishi kwa vizuri, mtaishi kwa raha. Tunazungumzia kwamba upendo haupimwi wakati wa raha peke yake. Tunapima wakati wa shida, chokochoko, matatizo, pale ndipo tunapoangalia hasa upendo uko wapi.
Mimi nikushukuru sana MC Mwaka kwa namna ambavyo umezungumza. Asante pia kwa muda wako, asante pia kwa kutuamini zaidi, na nikuombe kitu kwamba uweze kusubscribe account yangu ya YouTube, ni bonyeza alama nyekundu ya kengele, alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza kikengele ili uweze kupata notification pale tunapoweka maudhui yetu ama tunapoweka mafundisho yetu, basi uwe wa kwanza kuweza kupata elimu kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi ama mahusiano ya kindoa na mambo kama hayo. Mimi sina la ziada, nilikuwa niko na MC Mwaka katika kuendelea kuwaelimisha Watanzania. Karibu sana, endelea kuwa na sisi.